Tabora, karibu Toronto.
Ndugu yetu mjumbe wa kamati kuu na mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa wetu wa Tabora, ndugu zangu wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kiongozwa na mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kuwakilisha mkoa wetu wa Tabora, ndugu zangu wasimamizi wa uchaguzi ambao leo wamefanya kazi kubwa sana ya kuendesha shughuli ya uchaguzi kwenye mkoa wetu wa Tabora, ndugu wajumbe wa kamati ya siasa, ndugu zangu viongozi wastaafu na ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu wetu huu wa uchaguzi. Leo sio siku ya maneno, lakini naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa niseme maneno machache. Kwanza niwashukuru sana viongozi chini ya mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ambao wamefanya kazi kubwa sana baada ya kupata pigo kubwa la kuondokewa na ndugu yetu kipenzi chetu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Tabora. Tulipata wote simanzi kubwa, na katika kipindi hicho tusingekaa vizuri chama mkoa tungeanza kupotea njia, lakini wenzetu wamesimama imara kushirikiana na viongozi wetu wa wilaya na viongozi wa chama ngazi ya kata, matawi mpaka mashina. Chama cha Mapinduzi leo tunafanya mkutano wa kuziba hii nafasi bado tukiwa wamoja. Nawashukuruni sana sana. Ndugu zangu, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi ambao mmewakilisha wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi kuja hapa kufanya tukio hili kubwa na muhimu. Na mimi sikujua kama Tabora baada ya kuwa nimetoka muda mrefu bado ina utulivu mkubwa kama ambavyo mmeonyesha siku ya leo. Naomba nitumie nafasi hii kuwaomba tuendeleze umoja wetu na utulivu wetu, tukijenge chama chetu. Historia ya chama chetu kwa mkoa wetu wa Tabora ni kubwa, bado tunatakiwa kuendelea kuienzi na bado tunatakiwa kuendeleza jitihada za kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola kwenye mkoa wetu wa Tabora. Ndugu zangu, niwashukuru wagombea wenzangu wote, sio hawa watatu tu, hawa wawili na wale tuliojitokeza siku ya kwanza, maana siku ya kwanza tulikuwa 51, baadaye wenzetu wachache hawakurudisha fomu, lakini sote tulitaka kutumia haki yetu kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kutaka kurithi nafasi ya ndugu yetu aliyetuacha. Mchakato umeendeshwa. Nitumie nafasi hii kuwashukuru wote wenzangu waliojitokeza, na pengine nyinyi mlikuwa hamjui, sisi kama wagombea hatukuwa na nongwa yoyote, tulikuwa tunapigiana simu na maeneo mengine tukikutana tunakunywa chai pamoja na vocha tunatumiana. Sasa wakati mwingine wapambe huwa wanatangulia zaidi kuliko hata watu wanaogombea. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wagombea wenzangu wote. Nataka niwaambieni, mimi sasa mtu mzima na zaidi ya miaka 60, ingawa ukiniona unaweza ukanipa kaptula nikaenda Tabora Boys. Nataka niwaambieni ndugu zangu, kwa utu uzima wangu huo, mambo ambayo sasa naelekea ni kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu nimalize muda wangu salama. Mwenyezi Mungu akinichukua niende kwenye makao ambayo viongozi wangu wa dini wanasema makao yaliyo salama. Kwa hiyo sitaki nongwa na mtu yoyote sasa hivi. Wale ambao walifika mahali pengine kwa haki yao wakawa wanasema labda Nkumba hatoshi. Sasa wengine kuwatambua ni ngumu sana. Unajua hizi kura ni za siri, na bahati nzuri au bahati mbaya, katika vipindi vya uchaguzi utaletewa watu wengi, fulani hakutaki, fulani hakutaki. Unaweza ukagombana hata na wale watu ambao wewe wanakufanyia kampeni. Nilikuwa makini sana kwenye hilo jambo. Sasa nataka niwaambieni wale watu nilioambiwa, na nyinyi sasa msiwe na hofu, maana mtu mwingine anaweza akawa na hofu, hakuwa ananiunga mkono, tukakutana, mtu alitaka kuanguka. Tukikutana tusalimiane.
Kama vile nilipigiwa kura na wanachama wote ambao wamekuwepo hapa siku ya leo. Nataka niwaambieni kuanzia leo, kama walivyosema wenzangu, hakuna makundi Tabora. Tusonge mbele, tunahitaji umoja zaidi. Mchakato wetu wa uchaguzi ndani ya chama ni michakato ya kidemokrasia. Mimi nitapendwa na watu wote, mimi Mungu. Wewe, nataka niwaambieni ndugu zangu, tunapofika mahali tumekwenda kwenye uchaguzi, maana yake unawapa watu nafasi wa kupime, wengine inawezekana hawakujui vizuri. Sasa kazi yangu kubwa, bahati mbaya narudia tena, wale watu 100 na ningewajua hao ndio ningeenda kujifunza kwao, jamani, kasoro yangu ni nini? Sasa bahati mbaya siwatambui, maana hawa 1000 hawa wao wananijua, wale wengine hawanifahamu, inawezekana. Sasa kwa kutumia aidha vikao au chochote, nitajenga demokrasia ya kutosha kwa wanachama kutumia nafasi yao na viongozi kutumia nafasi yao, vile vile kutukosoa na sisi viongozi pale ambapo tunafika mahali hatuendi vizuri. Sasa sisi tuliochaguliwa hapa mbele sio kwamba ndio tunajua kila kitu. Inawezekana nyinyi mnafahamu mambo mengi zaidi kuliko sisi. Tusaidiane kujenga chama chetu. Ndugu zangu, nitumie vile vile nafasi hii kwa maana nyingine tena kusema baada ya uchaguzi huu, muda sio mrefu tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Twende tukiwa wamoja. Lakini mwaka kesho vile vile kuna uchaguzi mkuu. Mimi bahati nzuri nimeshawahi kuwa mbunge, na wakati mwingine kwenye nafasi hizi za kuchaguliwa kuna misumari ya moto na misumari ya baridi. Nataka niwaambieni, katika kipindi ambacho mtakuwa kiongozi, kila mwanachama atapimwa kwa kutendewa haki kwenye kila nafasi. Sintotaka kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Tabora kutumia nafasi yake kudhulumu haki ya mtu mwingine. Wewe nalisema mapema, tumekwenda kwenye kura za maoni, mtu ameshinda vizuri, hana dosari zozote. Kipindi hicho ndio anaanza kuwekewa mizengo, ana hili, ana lile, ana lile. Mbona huko nyuma mkumwambia? Watajitahidi kulinda haki za kila mwanachama kwenye swala zima la kuomba uongozi. Kwa hiyo viongozi wangu wa wilaya, mlibebe muende nalo, na nyinyi mkasimamie kata zenu, na wenye kata wakasimamie maeneo yao ya chini. Kwa hiyo ndio mambo muhimu ya msingi. Jambo jingine ambalo naomba niliseme wazi kwenu viongozi wangu, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmemsikia Mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa amesema kwamba tuna asilimia karibu 100 ya vitongoji na vijiji. Itakuwa jambo la ajabu. Hiki ni chama tawala. Bahati nzuri, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, ametushushia fedha nyingi kurahisisha kazi ya viongozi wa chama kusema yale ambayo yamefanywa vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Itakuwa jambo la ajabu tufike mahali tukute kuna kitongoji, mtaa au kijiji kinakwenda upinzani. Kwa hiyo kwetu viongozi wote, kwa kila mmoja, kwa kila nafasi, twende tukajipange kutekeleza majukumu yetu kwa kuhakikisha tunashinda chaguzi wa serikali za mitaa kwa mkoa mzima. Narudia tena, leo sio siku ya kuzungumza mambo mengi, lakini niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Msingi wa uchaguzi wa serikali za mitaa utatupa nafasi mwaka kesho kufanya kazi kubwa, na ni lazima tuhakikishe mkoa wa Tabora, kutokana na historia tuliyo nayo toka uhuru na chimbuko la chama cha TANU hapa, tukampe heshima Mheshimiwa Rais, kumpa kura nyingi za kishindo, na kazi hiyo lazima viongozi wote tukaianze sasa. Ndugu zangu, wa mwisho kabisa, nimechaguliwa leo kwa jina langu hilo hilo Saidi Juma Nkumba.
Mimi sipendi kubadilisha sana tabia, mienendo ya maisha yangu. Napenda kuishi maisha ya kawaida. Wale wanaofikiri huko kwamba sasa watakuwa rafiki wa mwenyekiti wanakosea. Wanakosea. Nimeishi hivyo nikiwa mbunge na nimeishi hivyo kwa sasa mkuu wa wilaya, naishi maisha ya kawaida na nitaendelea kuishi maisha ya kawaida. Namuomba sana Mungu asinivishe koti la uongozi nikashindwa kuheshimu watu. Kwa hiyo nitamthamini kila mmoja kwa nafasi yake. Najua chama hiki ni chama kinacholea watu wengine ambao pengine sio wana CCM. Tutawalea wana CCM na tutawalea wasiokuwa wana CCM katika kuendelea kudumisha umoja wa mkoa wetu. Mwisho kabisa, naomba nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na unyenyekevu nilishukuru vikao vya uteuzi. Wakati mimi na wenzangu tulipokuwa tunakaa tunasubiri siku ile kamati kuu imekaa, baadaye halmashauri kuu imekaa, ilikuwa ni siku yetu nzito kukaa kusubiri nani atakuwa nani. Tulifika mahali ukiona simu tu unajua inawezekana labda huyu ananipa taarifa nzuri, lakini baadaye tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, sisi tukarudi watatu. Nishukuru sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, nishukuru sana halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa chini ya wenyekiti wa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kunipa nafasi ya kuniteua, na leo nimepata baraka hizi kubwa. Neno langu kwenu, mmenipa heshima kubwa. Hizi ni kura nyingi sana. Kazi yangu kubwa ni kuendelea kuenzi deni hilo mlilonipa mimi kwa kushirikiana na wenzangu tuweze kufanya kazi ya kuendelea kulinda heshima yetu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na naomba nitumie nafasi hii kusema hizi zilikuwa nasaha zangu, lakini tutakutana kwenye maeneo yetu ya wilaya na kata na matawi pamoja na mashina. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.